Kuanzia siku yenyewe tu ya mechi, Azam iliyocheza ile sio Azam ambayo tuliiona ikicheza na Coastal Union kule Zanzibar, na sio Azam ile ambayo tumeona ikicheza na Yanga ngao ya jamii.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hata wenyewe ukiuliza nakwambia tumeshinda ila hatuna furaha. Nini kilisibu?
Kitu cha kwanza japokuwa wenyewe wanasema hivyo, lakini kwanza na watazamaji wako wafahamu michuano hii ya mtoano, kama walikuwa wanafikiri waone soka sambusa, soka biriani, vile wanavyomuona Fitoto sijui kapita ukapasiana, michuano hii hatua za mtoano huwa ni matokeo kwanza. Mmecheza vizuri, mmecheza vibaya, kinachotakiwa matokeo, ambapo kwenye eneo hilo Azam ni tiki kwa sababu ameshinda. Japo ameshinda ushindi mwembamba, lakini wameshinda. Lakini cha pili ni kwamba kumbuka, Azam wana muda mrefu hawajashiriki michuano hii Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mara ya mwisho walishiriki mwaka 2014 15 baada ya kuwa mabingwa msimu wa 2013 14. Wana muda mrefu hapa. Kwa hiyo nakaji uzoefu kwenye michuano hii, lakini naamini kwa kikosi walicho nacho na kocha Yusuf Dabo na mwenzake Bruno Ferri walichokiona, na wenyewe wanasema washaipata kodi. Naamini Watanzania tutafurahi, japokuwa kwa mechi hii shughuli ilikuwa nzito, ila tusisahau APR nao walijipanga, wana kikosi imara ambacho kilifika fainali za CECAFA kwenye michuano hii ya Kombe la Kagame. Wana wachezaji wapya wameongeza ambao na wao mahesabu yao wao wenyewe kwanza wanashangaa tumefungwaje? Yaani wakati sisi wa Tanzania tunasema Azam amepata ushindi mwembamba, wao wameshindwaje?
Mwembamba, wao wanashangaa.
Kwa sababu kwenye mipango yao APR wanaamini mechi hii itakiwa washinde, na kwao wanaenda kushinda, wanajiona wako imara sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tuipongeze Azam japo ushindi mwembamba, kwa sababu michuano hii inachotakiwa ni kuvuka. Hakuna mpira mzuri mzuri, soka biriani za mama, hilo nalo ni jambo jema, na wanaamini wanaweza wakapata mamilioni mengine tena, kwa sababu fursa wanayo katika mechi ya marudiano.
Kuna soka nini wala nini. Milioni 5 pia wameipata. Yes.
Yeah.
Turejee kwa wananchi Yanga. Ni dhahiri wanaendelea kuwa na msimu mwingine bora zaidi. Kumfunga Vital'O katika mechi ambayo Vital'O alikuwa yuko nyumbani, tayari washatangulia mguu mmoja mbele kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kuendelea pale ambapo wao wanasema wanataka kuwa.
Yeah. Yeah.
Lakini ukikitazama kikosi cha mwananchi Yanga, kila mtu ana uwezo wa kufunga. Muunganiko alionao unaiona ni mechi nyepesi kwa namna gani hii ya marejeano?
Yeah. Wow, Yanga excellent. Ndio neno ambalo naweza nikalitumia la kigeni, lakini namaanisha vizuri sana. Yanga kama chochote kitatokea ambacho kitakuwa ni maajabu ya soka kwa msimu 2024-2025 ni wao wenyewe. Yaani kwa maana kwamba katika soka kuna kitu inaitwa complacence, kujiamini kupitiliza labda, lakini sioni uwezekano kwa sababu tazama bao linafungwa na nani? Prince Mpumelelo Dube. Hapo bado hujasikia Pacome hajaweka mpira wavuni, Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Mudathir Abbas, Khalid Aucho katikati pale.
Aziz Ki,
Wana kikosi Clement Mzize, Walid wako superb, wako vizuri.
Clement Mzize. Yes.
Na kwa taarifa yako na watazamaji wako, Yanga hii tunayoangalia hapa ni kwa sababu tu tumeizoea, tupo hapa. Kwa msimu uliopita 2023-24 ukiangalia mashirikisho sita ya mabara duniani, Afrika tuna CAF. Kwa Afrika timu iliyofanya vizuri zaidi kwenye nchi yake ni Yanga ambayo performance yake ni asilimia 89. Ya pili kwa TP Mazembe, ya tatu Esperance de Tunis asilimia 85. Kwa dunia ukizipanga mashirikisho sita duniani ambayo yanaongoza kwenye mabara, Yanga ni ya nne kwa sababu ya kwanza ni Al Hilal ya Saudi Arabia, ya pili Galatasaray ya Uturuki, ya tatu PSV ya Uholanzi, ya nne Yanga ya Tanzania.
Uturuki.
Kwa hiyo Vital'O wamekutana na Yanga ambayo iko kwenye kiwango bora sana ya mwalimu Miguel Gamondi.
Bora zaidi.
Kwa hiyo Yanga kama ni kukwama, basi ni wao wenyewe ndio watajikwamisha. Sioni uwezekano wa Vital'O wakageuza matokeo kwa mechi ya ugenini sasa kwa Yanga, sioni.
Matokeo kashinda 5. Ambao bila shaka itakuwa ni Benjamin Mkapa kama sikosei.
Hakika, hakika. Na kwa Yanga hawana dogo, wamesema wao sasa michuano rasmi ya CAF kwa msimu huu Afrika wao wanaibeba kwamba hii sasa ndio itakayo uzinduzi.
Ndio. Kwenye kombe la shirikisho huko ambako tunazungumzia Coastal Union, tutakuja kuona Simba itakapofika wakati watacheza, lakini pia kuna Uhamiaji ya Zanzibar.
Yeah.
Uhamiaji wameanza kwa kichapo hiko, lakini Coast wao ndio kichapo cha 3-0. Matumaini.
Hapa kwa hizi mbili nikiangalia matumaini walau yanakuwa kwa Coast japo imepigwa 3-0. Nitakwambia kwa sababu gani. Coast walicheza ugenini kabisa kikanuni na kijiografia, walienda Angola. Sasa wanaenda kucheza wapi? Waja leo waondoka leo, sio? Au watacheza hapa Azam Complex kote hapa.
Wanachezea hapa Dar es Salaam, Azam Complex.
Hapa ni nyumbani. Coastal Union naamini kwamba wanao uwezo wa kufanya chochote kwa sababu kwenye mechi hii kiukweli mabao yaliyofungwa kama ulifuatilia, tazama hilo hapo, yalikuwa ni mabao ambayo mwisho wa siku ni 3-0, lakini angalia bao baada ya bao. Kuna makosa ambayo mwalimu David Ouma naamini atajisikia vibaya sana kwa sababu Makosa ya kimsingi ambayo mengi ni ya individuals, ya wachezaji binafsi, wakiyafanyia kazi katika mechi ya marudiano, sitashangaa likatokea la kwamba labda tutapewa furaha wa Tanzania, kwa sababu wakishinda nao 3-0 ni penalty.
Shinda tatu tena.
Ila pamoja na maelezo yote haya ni kazi nzito, mlima mzito.
Mlima mzito.
Yes. Lakini kwa uhamiaji wamefungwa 2-0 nyumbani, japo hawakuwa Zanzibar, hawakuwa Tanzania.
Uhamiaji na wako Lei Matampi, unaliona pengo lake.
Yeah. Hakika. Kwa sababu Ray Ngimbi Matampi akiwepo golini Coastal Union, kwanza ile kudaka kama nyani kuzuia mpira usiingie wavuni kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambayo ni ligi ya sita kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Mashirikisho mengine kama IFFHS ni ligi bora namba 5 barani Afrika. Huyu Ray Ngimbi Matampi ndo alikuwa kipa bora. Alicheza save 39. Kacheza tuseme kawa na clean sheet nyingi, kaifanya Coastal Union ikawa timu ya pili kwa ukuta mgumu ni yeye. Licha ya kuzuia mpira, lakini huwa anawapanga vizuri mabeki wake, akina Abdalla Dennis Michael, kina Feli Mulumba. Kwa kukosekana kwake, huduma ambayo Coastal Union haikosa akiwa Ray Ngimbi Matampi hayupo, ni namna ya kupanga ukuta wake na viungo wa ukabaji kina Charles Mfuko katika kuwasiliana na kina Zambo, kina Jackson Katagashiga kuwa imara. Naamini kama atakosekana ataendelea kuwa chuma, basi azungumze vya kutosha na Ray Ngimbi Matampi, huwa anafanyaje, anakuwa na ukuta imara katika kuwapanga.
Ili mambo yaende.
Yes.